Siku hizi pia tukitamka vitu havitokei kwa sababu hii moja, sisi tumejichafua. Sisi watumishi wa Mungu malaya, uzinifu ndo sehemu ya maisha yetu, lazima tukubali. Tunakula sana kondoo, tunazini mno, uasherati ndo maisha yetu, lazima niliseme wazi. Ndio maana unatamka vitu havitokei. Sababu mweupe unamlaani nani? Wewe mwenyewe laana, wewe mwenyewe mwanakulanika, unamlaani nani? Na kuamuru utakufa ndani ya siku 7. Shetani mwenyewe anakuambia wewe tulia, wewe wangu wewe. Wewe si unakula wake za watu kila siku wewe. Kujichafua. Mtumishi wa Mungu lazima uwe na maisha yaliyonyooka. Dokta, lazima unyooke hivi ili ukitamka vitu laana ziwafate watu kweli. Lakini wewe mzee, kila mtu unakula, kila mtu unakula. Fanya basi dhambi kwa muda, alafu mwisho wa siku tubu, badilika, usio mtu yule yule. Zinaa kila siku. Kwa hiyo ukitaka kuwaombea watu pia wafanikiwe, watu hawafanikiwi pia kwa sababu gani? Ya wazazi wao wa kiroho wachafu. Mungu sio Mungu mchafu. Ndio maana mganga yeye ni wa shetani. Kwa hiyo ukienda wewe utatoboa kwa muda, baadaye utaanza kufiwa na watoto pia. Lakini kwa Mungu panahitaji kanuni na sheria. Ndio maana huwa nawaambia wanangu wa kiume hapa, pendeni wake zenu. Hamuitikii, si ndio? Penda mke wako hivyo hivyo na madhaifu yake. Ukishindwa kumpenda mke wako huwezi kuwa mwanangu, hatutowezana. Mimi najijua hatutowezana. Sababu kama umeshindwa kumtunza mke wako, utatunza nini sasa wewe?